Sawa, utakapokuja nyumbani tukakaa tukalizungumzia hilo vilivyo, nitakusaidia na litawezekana. Ondoa shaka.
Katika kitu ambacho kimenifanya nikutoe akili siku ya leo, hiki ambacho umekifanya juu ya Ndime. Unajua mimi nakuheshimu kama baba yangu wewe, lakini baba yenyewe kumbe unaonekana wewe punguani. Acha nikutukane tu. Na hata marehemu bibi aliniambia kabisa kwa baba yako akili hana, alimbaka mama yako ndo kazaliwa wewe. Ndio maana wewe akili zako zinakuwa walu walu. Bibi ananiambia akili zangu ziko walu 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 kwa sababu ulimbaka mama wewe. Na ndio maana naamini leo.
Da, dharau tu mwanangu, yule aliyokufundisha uganga mwanangu sikanifuata eti mwanangu mimi niwe msaidizi wake kichau wangu. Yaani kokote anakoenda yani ile mimi natimba eti na manyanga si mpiga poza si. Mimi dakika za mwisho nimeona tu madharau hapo wenyewe, si unajua uni atufagilii uchawi.
Mambo hayo. Du, huyo jamaa bado anapuputa. Bado anahangaika. Anamtafuta nani yule? Bwana anataka kumtafuta mtu la rohoni wenye tuseme. Ha? Kweli? Ah, yule atakuja kufa vibaya yule. Hai, imekuwaje? Imekuwa vipi?
Kanifuata afu vipengele anavyonipa vipengele vya kitoto mwanangu. Yaani mwenyewe nimekuja kumshangaa dakika za mwisho. Eti nimsindikize sijui kijiji gani mwanangu. Eti kuna mchawi nguli sijui mwanangu tumfuate. Mimi nikaona da, huyu mbona ananichukuliaje huyu mwanangu, mbona kama ananipima pima sana, ananipima pima uwezo. Mimi dakika za mwisho nimemkataa, nusu kidogo nimsilimishe.
Ah, jua bado. Jua bado ana mambo. Yule bora ulivyokuwa umekataa kabisa. Je, umenielewa? Yaani bora ulivyomkataa kiunaga ubaga. Yaani umestuka, umecheza kama Pele, umegonga laini, yani ungeingia laini ungejikuta umechanganyikiwa, yule atakuja kumtoa mtu kafara, yule angekutoa wewe kafara yule. Naona anatafuta kabisa zaidi zaidi ya kumtoa mtu kafara. Yule namuona kabisa kushakuwa na upambe upambe.
Na sio hivyo tu. Hata dada yangu huyu. Dada yangu badala ya kulala chumba kile kule, kile chumba naambia asilale mtu kule. Alafu naambia dada aje kulala chumbani kwako. Kila siku dada analala chumbani kwako. Kama sio shetani kitu gani? Haya, wewe Ndime ulikuwa ujika mimi mpenzi wangu. Nakuuliza ulikuwa ujika mchumba wangu yule? Kwa nini unamtongoza sasa?
Chumvi, hebu tuliza akili yako kwanza. Wewe sasa umeshakuwa mkubwa, unatakiwa uwe na busara, sio kila saa unabwatabwata tu. Ukumbuke kwamba mimi ni nani kwako. Kuwa na akili. Huyo Ndime unaomzungumzia, Ndime wewe sio umri wako na wala hakufai. Ndime ni mkubwa sana,
Kwa hiyo labda nikwambie tu, mimi mwenyewe yule nimemkataa yule. Ah, nishamwachaga bichi yule. Umeona bwana? Kwa sababu gani? Kuna siku alinipeleka peleka sehemu huko, tumeenda kutoa jini huko, mimi sina kinga, yeye ndo ana kinga. Hivyo hivyo mambo ya kupoza poza. Kashalikamata vizuri, mvap. Haya njoo nimetia tia maji, sika alifanya fanya vipi limemtekenya, asikimbie mwenzangu, kaniacha nalo. Hangaika wi. Yaani kwa sababu tu mimi mwenyewe mambo fulani nilikuwa nayo kuombaomba dua. Ndio yamenisaidia. Lakini nimerudi hapa mbavu chakali, mbavu chwaka chaka.
Ndiyo, alishai kuniambia mwanangu mazingira hayo. Mwenyewe nikamkataa dakika za mwisho.
Amekwambia eh? Kwa hiyo bora tu ulivyomkataa yule. Mimi mwenyewe nishamkataa, nimemkataa kabisa, yani nimemwacha, nimeachana naye. Alikuja kaja huu bwana, tunataka vipi ile safari? Tulishaongeaga awali nyuma, nikamdanganya nganya, nikamwambia poa. Umeona bwana? Oh, tuondoke. Nikamwambia baba, subiri najiandaa nakuja. Ah, wewe unakuja kushawishi toto? Unaona mimi mtoto mdogo? Nikazama zangu ndani. Nisijifanye mgonjwa. Hoi hoi chakali. Wewe vipi mbavu? Vipi najisikia utumbo unabana? Oh, usemi sisemi koli nauma. Ah, basi poa, kajiongelesha ongelesha pale kaondoka. Umeona bwana? Ila tuachane naye yule mshamba. Wapi hiyo saizi ndugu yangu?
wewe umpate hata kidogo.
Umelogwa wewe. Ndime mtu mzima, wakati Ndime anasoma tunamuona pale anakwenda shule anarudi shule. Ndime wewe utu uzima kaupata wapi? Wewe utakuwa una tamaa, macho yako yanaona vibaya mzee. Mzee una tamaa. Alafu mambo kama hayo, jela utoboi. Haki ya Mungu nakwambia. Wewe unakosea sana kwa upande. Mbona kuheshimu mimi? Mbona unashinda kuniheshimu wewe?
Siri hii naijua mimi na mama yake Ndime kwamba Ndime ana umri gani. Amezaliwa miaka ya 60 na sio hivi unavyomuona wewe kwa nje ukaona kisura kile kidogodogo kikakudanganya. Umri wake mkubwa. Ndime niachie mimi.
Mimi naelekea zangu hivi kuvua kwanza mwanangu. Si unajua mazingira yetu ya dagaa dagaa, hata nikipeleka sokoni naunga hata 10,000 7,000. Mwanangu.
Mimi nakukubali sana damu yangu we.
Yaani wewe muuni wewe wa kitofauti kabisa, muuni wa kuchakalika, unajua mambo. Au vipi? Hata mimi niko Mungu nakuombea dua. Umeona bwana eh? Na kwamba dua linapokuwa linapokamilika lazima unaekana ubani, au sio bwana? Wewe unaenda huko mbichi kwenda kufanya mazingira, basi ukipata pata na mimi na Mungu atakujalia utapata. Niletea hata hapo kidogo, japo kibaba. Umeona bwana eh? Na mimi mwenyewe sasa naelekea kwenda kufanya mpango wangu wa mikaa, unajua tena nikaangalia matanuli yangu yanakoeje. Umeona bwana, leo nataka nivune leo. Niangalie nitapata gunia ngapi basi na mimi nipeleke sokoni. Kwa usisahau hilo hapo ndugu yangu. Unasemaje mwamba hapo?
Aha, au sio unaenda kutengeneza mazingira yako ya mkaa kama kawaida.
Yeah.
Ehe, sasa sikia hapo tunafanya trade by trade au vipi? Wewe unaleta mkaa kidogo hapo kwenye kimfuko, mimi nakuletea samaki. Wewe unaonaje hiyo?
Yaani mpaka ufanye butterfly wewe. Ndio unafurahi. Wewe mbona roho mbaya wewe? Hiyo roho ya kibinadamu wewe. Wewe utazika mtu kweli wewe? Mbona nikiangalia frame yako ya uso na kikuangalia mwenyewe unavyo mazingira kama una roho hiyo afu unailazimisha kwa roho hiyo. Eh? Umetoka kwa mamako vizuri. Sawa, hamna noma mwanangu. Sasa nataka tubadilishane. Yaani kama enzi za zamani unaleta chumvi unapoa mchele. Dua mimi nitakufanyia mwanangu kibaba kidogo dogo. Nitakuletea mkaa.
Wewe yule inatakiwa umwite mama kuanzia sasa.
Umerogwa wewe. Ndime mama yangu. Wewe achanganyikiwa na vuta bange nini mzee huyu? Wewe ndime nalala naye kila siku kifua kidogo. Unaniambia mimi leo nimuite mama yangu, naanzaje kuita mama yangu? Baka baka. Wa mzee sikiliza kwambie, oya.
Au sio? Natakiwa kumjali anaokujali. Sio tu mimi nakuwa nakugea samaki afu dakika za mwisho wewe mkaa wako unauchikichia. Kwani samaki bila mkaa si ndo zinaiva? Kwa hiyo hapo ukijipanga nini, ukinigea mkaa wako samaki kitu gani? Wewe mwenyewe unanielewa nilivyokuwa na kismati nikiti wamo.
Ndio. Sawa muni. Haya, hauna noma bwana. Nimekufuata baharia.
Basi poa, haina uchawi.
Hamna noma.
Vipi? Dangu nisaidie, tumbo linaniuma.
Nisaidie. Mwache kama alivyo, endelea na safari zako.
Nisimsaidie vipi wakati anaugulia?
Mimi natoka naelekea kwenye bao pale.
Samahani kwanza mzee. Unajua mara kadhaa ukishakuwaga unatoka hapa nyumbani, kile chumba cha mwisho kule unakuwaga unafunga na kufuli, alafu unatuamuru sisi watoto wako wote tusiwe tunaingia mule. Sasa leo nikawa nimekaa hapa kwa sababu najua ndo muda wako kwenda kwenye bao. Bila shaka utakuwa umefunga ule mlango kule. Makusudio yangu ni kuulize, kwa nini mwenzetu unafunga ule mlango kule? Na ikiwa tangu tulivyokuwa wadogo tunaenda shuleni, tunarudi, tunakaa kule, muda mwingine tunaingia kwenye kile chumba. Sasa hivi umri huu unatukataza tusiingie katika kile chumba. Kuna nini kule? Mzee, samahani kidogo lakini nakuingilia.
Kile ni chumba changu cha siri.
Chumba cha siri.
Kile ni chumba changu cha siri. Na ni siri ambayo nyinyi haiwahusu. Haikuhusu wewe wala dada yako.
Na jambo gani la siri hapo? Hebu nifafanulie sasa mimi mwanaume mwenzio sasa. Umesikia baba? Wote tumedume sasa, haya nielekeze sasa. Bwana kule kuna 1 2 3. Hata wewe siku yote ukifa, mimi nakuwa naweza kuwaelezea watu watakuja kwenye msiba, chumba kile kina kitu hiki na hiki na hiki. Umeelewa mzee wangu?
Ndio maana nimesema ni siri. Siri, elewa neno siri. Ndio maana nafunga naondoka na funguo ili nyinyi msiingie, na kwa tahadhari usije ukachungulia wala kuingia katika chumba kile. Ni siri.
Labda sio mie machenjeo. Yaani leo ndio nina shauku kubwa ya kutaka kujua mle ndani kuna nini. Lazima niingie. Huwezi kutufungia chumba hata kama nyumba ya kwako. Kwa nyumba ya matope mzee, mpaka saa hizi hata hujajenga nyumba za matofali. Unaweza kuota kuona majumba ya matofali. Jumba la matope ushaanza kutuzuia kwenye chumba kimoja tusiingie. Naingia.
Ndime. Kichenchede. Vipi, mbona unakimbia? Alafu unaonekana kama ni mtu ambaye una hofu kwenye moyo.
Yaani acha tu ndugu yangu. Katika maisha yangu yote sijawahi kushuhudia mtu akiyayuka, lakini leo nimemshuhudia mtu kwa macho yangu akiwa ameyayuka. Kama unavyofahamu, umbali wa kutoka kijijini kwetu mpaka kufika hapa katika kijiji chenu ulivyokuwa ni umbali mrefu, lakini huwezi kuamini leo nimeweza kuutembea kupitia miguu yangu bila kutumia usafiri wowote ule.
Nani ulimuona na yayuka? Mbona nitisha tena?
We hujatishika kama nilivyotishika mimi. Yaani wakati napita pita akatokea msichana mmoja, nikamwona akiwa anaugulia tumbo. Wakati nafikiria kumsaidia, mara akapita mdada mmoja akanikataza nisimsaidie.
Ni wifi yangu huyu, lakini ndo mlemavu. Inavyosemekana babake ndio anahusika kumfanyia hivyo.
Sawa, tuondoke.
Una nini?
Tuondoke, nitakwambia baadaye. Tuondoke, tuondoke.
Jamani, Chinchede.
Kichenchede, simama hapo hapo. Ingieni ndani. Ingieni ndani haraka. Toka sasa hivi. Toka nyumbani kwangu. Toka kabla sijatoa uhai wako. Toka!
Mama, unaongea na nani?
Si nimekwambia muingie ndani.
Mageto, mpaka hivi sasa nimechanganyikiwa. Tena nimechanganyikiwa sana. Binti yangu ninamtafuta mpaka sasa sijamuona tangu jana. Lakini kule nyumbani nimemuuliza dada yake, aliniambia kuwa jana alienda kuoga kule maji chumvi. Na wewe jana uliniambia kuwa unaenda kuweka mitego yako kule. Sasa usije ukaniambia kuwa amenasa kwenye mitego yako.
Kwenye mitego yangu hajanasa binti, alinasa mtoto wa Sozigwa na mtoto wa mzee Nyanza, na hao wote ni wa kiume. Hakuna binti alionasa kwenye mitego yangu.
Sasa unataka kuniambia binti yangu yuko wapi? Kwa sababu tumaini langu lote wewe.
Kama kuna kitu chochote unakifahamu kuhusiana na binti yake huyu mzee, na kuamuru ongea.
Lakini baba, utanisamehe sana. Sikukuambia tangu jana, kwa kuwa jana ulirudi umechoka sana. Kwa hiyo nisamehe sana baba yangu.
Yupo ndani? Umemweka wapi?
Nimemweka kwenye chumba cha misukule baba.
Msukule? Ina maana binti yangu umemfanya msukule? Tayari mshamkata ulimi.
Hapana mzee, bado hatujamkata ulimi.
Hawezi kumkata ulimi bila ya mimi. Kwa hivyo kama yupo basi atakuwa yupo salama.
Mageto, kanipe mwanangu. Kanipe mwanangu bwana.
Subiri, mwanao utampata. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu tuko naye shirika moja. Usije ukarudia tena kosa ulilofanya. Sawa?
Unajua kosa lako?
Kosa langu? Kosa lipi?
Kutaka kujua kila kitu hali ya kuwa wewe bado mdogo.
Kama kipi mama?
Kutoka ndani na kumwacha uliokuja naye nyumbani, kutaka kujajua ya nje. Wewe anakuhusu nini? Ona sasa wameshamchukua.
Wamemchukua? Kina nani? Na wamempeleka wapi Kichenchede? Mbona hatumuoni?
Ndio maana nilikwambia Ndime bado mdogo. Kichenchede kachukuliwa na wachawi.
Wachawi? Kina nani au mama?
Hofu yangu ni jambo moja. Utakavyomchukua hapa mpaka kufika naye nyumbani kwako, utapita pita naye vipi hapa watu wasikuone? Na kama tukisema tumzindulie hapa huyu, akituona hivi tulivyo atatuogopa.
Kuhusu hilo wewe ondoa shaka. Huyu nitaenda kumzindulia nyumbani kwangu.
Na ukiwajua nini utakachowafanya?
Nawachukia sana. Laiti kama ningekuwa najua cha kuwafanya, ningewaangamiza wasiwepo kabisa hapa duniani.
Mwanangu, wewe una majini. Na wale majini anataka uwe mganga. Endapo ukiwasikiliza na kufuata masharti yao, basi hao yote utayaweza. Na utawaangamiza hao wachawi. Mimi mwenyewe pia nawaona wachawi, na ndio maana huu ulisi niliokuwa nao nataka nikupe wewe mwanangu. Uko tayari?
Ndiyo mama, lakini nitaweza kumrudisha Kichenchede alipochukuliwa?
Utaweza.
Tena sehemu ya siri kabisa. Kwa hiyo usiwe na hofu na hilo. Na kuhusu humu barabarani tunamopita, huyu mtoto binti yangu mimi. Mimi ndo mwenye mali yangu, ndo binti yangu. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo, hakuna mtu yoyote atakayenihoji. Sijui umenielewa?
Sawa. Na hata kule nyumbani ukifika, huyo dada yake asijue lolote. Tusije tukaweka uhasama familia yako na familia yangu. Angalizo, usije ukamwambia mtu yoyote huko unakokwenda kwamba familia yangu ndio iliyofanya hili. Hatutoelewana, kwa sababu hapa kijijini kuna waganga na wachawi wasiopenda chama chetu. Kuwa makini.
Mimi nimekuelewa. Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi ninajitambua tena niko timamu sana, kwa sababu mimi najua kwamba hili hukulifanya wewe. Aliyelifanya ni binti yako, ni mtoto mdogo, hana alijualo. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Umenielewa mkubwa mwenzangu? Sawa, kuwa na amani.